Kwa mtazamo wako bila maelezo, unaweza dhani hivi ni vijumba vya kufugia kuku. La hasha, hapa ndipo wanetu wa shule ya Mirihini katika wadi ya Magarini, kaunti ya Kilifi wanapoenda kujisaidia kila siku. Da, maradhi haya. Hali ya madarasa yao ni sawia na vyoo vyao. Unawaza jengo hili wanalotumia kama darasa, pindi litakapoporomoka, hali ya wanafunzi hawa itakuwaje? Huku wanakabiliwa na hatari ya maradhi kupitia vyoo wanavyovitumia, na huku kwengine wakipokea elimu wakiwa chini ya madarasa ambayo muda wowote yanaweza kuporomoka na kuyaweka maisha yao hatarini. Tazama kina mama wakijivika jukumu la serikali la kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wao wapate elimu kama watoto wengine. Maana kila uchao wanafunzi wanazidi kuongezeka, ila kwa uhaba wa madarasa kina mama hawa wanaingia msituni kukata fito, mahali ambapo wanyama hatari ndiyo makazi yao. Inasikitisha sana. Yote haya ni kwa ajili ya watoto wao wapate mahali pa kujishikilia ili wapokee elimu. Sio kwamba serikali hawalijui hili tatizo la wanafunzi wa Mirihini. Miaka 5 iliyopita walianzisha jengo la madarasa, lakini mpaka leo halijakamilika. Swali ni je, pesa iliyotengwa kuwajengea hawa watoto madarasa ilienda wapi? Cha kushangaza, bila haya kwenye nyuso zao watarudi tena kuwaomba kura. Da, inauma kwa kweli. Serikali ya Kilifi, tuwahurumie hawa watoto. Eti hawa ndio tunawaita madaktari wa baadaye. Kwa hali mnavyoiona, kuna uwezekano wa kuendeleza masomo yao ikiwa wanapitia shida hizi? Jicho la Dabaso Sultan limeona na ujumbe umefikishwa. Serikali iwajibike.